Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam imewaamuru watu waliofika mahakamani hapo kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake wamwache atoe ushahidi wake. Amri hiyo imetolewa leo Ijumaa tarehe 28 Januari 2022 mahakamani hapo na Jaji Joachim Tiganga, wakati wakili wa utetezi John Mallya alipomuuliza maswali ya dodoso shahidi wa 12 wa Jamhuri Luteni Dennis Urio. "Nyie ni wasikilizaji, mwacheni shahidi atoe ushahidi. Naomba mumwache shahidi atoe ushahidi, tunaelewana?" alisema Jaji Tiganga, ambapo wasikilizaji walijibu sawa. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Halfan Bwire Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilla Ling'wenya. Jaji Tiganga alitoa amri hiyo kufuatia baadhi ya watu waliokuwa katika kesi hiyo kuangua kicheko, huku wengine wakinong'ona baada ya Luteni Urio kusita kujibu swali la wakili Mallya. Wakili Mallya alimhoji, kwa nini hukutoa ufafanuzi juu ya sababu za jina la Free kutoonekana katika meseji zinazodaiwa kuwa ni mawasiliano yake na Mbowe yaliyofanyika katika mtandao wa kijamii wa Telegram? Luteni Urio alijibu swali hilo akidai kwamba yeye anafahamu namba iliyotumika katika meseji hizo ni ya Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini wakili Mallya hakuridhishwa na jibu hilo na kuomba Jaji Tiganga amwamuru Luteni Urio ajibu swali lake kama alivyomuuliza. Ndipo jaji huyo akamweleza shahidi huyo wa Jamhuri ajibu swali kama alivyoulizwa. Kufuatia maelekezo hayo, Luteni Urio alijibu akidai ufafanuzi huo hakuutoa, jibu lililowafanya baadhi ya watu waliokuwa wanasikiliza kesi hiyo kuangua kicheko. Luteni Urio anaendelea kutoa ushahidi wake aliouanza Jumatano, ambapo katika ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdilla Chavula alidai Mbowe alitumia shilingi 699,000 kumtafutia makomando wa JWTZ waliostaafu au kufukuzwa jeshini kwa ajili ya kumsaidia katika harakati za chama chake kuchukua dola mwaka 2020. Luteni Urio alidai kuwa aliwasiliana na Mbowe kupitia mitandao ya kijamii ya Telegram, WhatsApp message za kawaida pamoja na kupigiana simu, huku akidai mwanasiasa huyo kuna wakati alikuwa anatumia namba ambazo si za kwake. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.